Chama cha Mapinduzi CCM kimeteua wagombea 6 kugombea ubunge jimbo la Bumbuli mkoani Tanga, ikiwemo Hidaya Kilima, Zahoro Rashidi Hanuna, Injinia Ramadhani Singano, Rashidi Salim, Silasi Joram na John Alois, huku mbunge wa sasa wa jimbo hilo January Makamba jina lake likiachwa. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla alitangaza majina hayo tarehe 29 ya mwezi wa 7 2025. Moja kati ya taarifa ambayo imewashangaza watu wengi sana. Tunafahamu January Makamba ndiye alikuwa mbunge huko Bumbuli, na kwa sasa katika ile listi ya majina ambayo yanatakiwa wanyang'anyie cheo hicho cha kupata nafasi ya kugombea ubunge, ile majina 6 jina lake limekosekana kabisa, na watu wengi wamejiuliza sana kuhusiana na taarifa hizi baada ya kuwa zimetoka kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea katika Chama cha Mapinduzi CCM, ni kitu gani ambacho kipo hapo. So ni miongoni mwa taarifa ambazo zimezua taharuki kubwa sana kulingana na jina la January Makamba, lakini pia umaarufu alionao na muda pia ambao amewahi kuifanyia kazi Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa kwa taarifa ambazo zimetolewa na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo kwa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla, katika ile list ambayo alikuwa akiitaja huko ugombeaji wa ubunge katika jimbo la Bumbuli, basi jina la January Makamba limekatwa. Kwa taarifa au Watanzania wanasema kwamba kaliwa kichwa. Wewe una mtazamo gani hapo kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa January Makamba? Ni kitu gani ambacho amekikosea katika Chama cha Mapinduzi, au ni mambo gani ambayo ameyakiuka mpaka CCM wenyewe wameamua kumla kichwa? Unaweza pia uka drop comment yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Nenda ka like, ka share, ka subscribe uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila baada ya muda. Unaweza pia ukaenda ukatusikiliza pia kupitia 92.9 AFM Radio kwa kutune in kwa wale ambao wako nje na Dodoma. Nazungumzia wakazi wa Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar, kote huko ukatusikiliza kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kwa vipindi bora kabisa. Mimi naitwa Carnival. Bye bye until next time.